Tulipewa bilioni 2 za kuanzia, na kwenye bajeti iliyopitishwa Juni tumepewa tena bilioni 10 na serikali. Kwa hiyo serikali imetenga bilioni 12 kwa ajili ya kuwezesha ujenzi wa vituo vya kuuza mafuta ya magari vijijini. Kwa hiyo mwingine anaweza kujiuliza kwa nini tumeingia huko. Sasa jibu lake na yenyewe ni rahisi vile vile, kwamba kwanza sasa hivi hiyo nishati vijijini haipatikani. Upatikanaji wake ni ule ambao sisi tunaenda kuuza kwenye chupa. Na chupa ya lita moja ambaye mimi ninainunua kwa shilingi 2300, shilingi 3000 labda na 200, kule zinauzwa 5000 mpaka 6000. Kwa hiyo ina maana wananchi wenzetu wa vijijini ambao pengine baadhi yao uwezo wao wa kimaisha ni mdogo kuliko mjini, wananunua hiyo bidhaa kwa gharama kubwa kuliko sisi ambao tunaishi mijini, ambao wengi wetu pengine uwezo wao wa kifedha ni mkubwa, sababu shughuli nyingi za uchumi zinafanyika mijini. Kwa yule haiwezekani anunue 5000 6000 alafu huku mjini. Hilo moja. Lakini la pili, hata usafi. Zile chupa ukiziangalia zina uchafu, zina mchanga, kwa hiyo zinaathiri pia utendaji wa vyombo vile vyenyewe. Lakini swala jingine kubwa na ni muhimu kuliko yote sasa ni swala la usalama. Yale madumu vijana wakishauza jioni wanaingia navyo, vinakaa chini ya kitanda au kwenye sebule. Ikitokea bahati mbaya, hilo ni janga kubwa sana. Lakini vile vile handling yake, mafuta yanamwagika chini, unaweza ukaona ni athari ndogo, lakini tone tone la mafuta likimwagwa kwenye kila kijiji, baada ya miaka 20, hii ardhi ambayo sasa tunaita tumejaliwa Tanzania kuwa na ardhi yenye rutuba, yote tunaweza kushangaa kuona ni ardhi kame. Kwa hiyo sio kitu cha kukidharau, hata kama kidogo kina athari, na kama kuna fursa ya kukizuia ni vizuri tuka. Kwa hiyo tukasema tuingie huko tuvifanye na sisi hizo huduma. Kwa hiyo tunawezesha, lakini huu ni mfumo ambao hatutakuwa tunatoa ruzuku, huu tutakuwa tunatoa mkopo, kwa sababu yule atakayefanya ile shughuli atafanya kibiashara, kwa ni lazima fedha za serikali zirudi. Lakini ni mkopo ambao huwezi kupata rate zake kwenye benki yoyote Tanzania. Na kwa nini? Kwa sababu huyu mtu tukimwacha aende kwenye benki za kibiashara, akope mkopo wa kibiashara, hawezi kushawishika kwenda kuweka vijijini. Atataka aweke Chamwino, Makole, sio maeneo yale ambao wanapata watu, nenda mnajaza. Kwa hiyo tukawezesha ili gharama za uanzishaji wa kituo iwe ndogo sana. Kwa hiyo serikali imepanga kwamba itakuwa inakopesha katika milioni 50 mpaka milioni 75. Milioni 75 ndio kiwango cha juu kabisa. Kwa hiyo tunashirikiana na benki ya TIB na tutaingiza pia benki nyingine ili kurahisisha wananchi kuweza kuzifikia hizo benki kwa urahisi sana. Lakini wananchi wanaweza kukopa kama nilivyosema mpaka milioni 75. Hizi ni fedha za serikali, lakini zitarudi kwa riba ndogo ya 5% tu. Sasa hivi riba ndogo kabisa nafikiri kama sikosei ni 9% kwa shughuli za kilimo. Hii ndio itakuwa riba ndogo kabisa ambayo banki watakuwa wanatoa kwa wawekezaji ya 5%. Dhamira ile 5% sio kwamba kutengeneza faida, hapana. Ni kuwezesha tu ule mfuko uweze kujiendesha wenyewe, kwa sababu pia wale watu wanaofanya kazi ya kutoa mikopo wana gharama zao. Kwa hiyo ni mfumo mpya tumeuanza, kuna bilioni 12, tunahamasisha watu wote ambao wana uwezo kuwekeza kwenye maeneo na maeneo yao yana sifa, basi wanaweza wakaja wakaomba, na utaratibu uko wazi, vigezo viko wazi. Kwanza iwe eneo la kijijini na ni kijiji ambacho hakuna petrol station. Hatutaki kufanya mrundikano wa vituo vya mafuta kwenye kijiji kimoja wakati kuna vijiji vingine havina. Kwa hiyo lazima iwe ni eneo la kijijini, kijiji chenyewe kiwe hakina petrol station, na uwezo wake angalau uwe na uwezo kuhifadhi lita 5,000. Kwa hiyo ukiwa na una eneo la angalau square mita 400, ni ushahidi eneo ni la kwako, ama unalimiliki kwa hati au ni zile hati za vijiji, inatosha, lakini uthibitishe kwamba hili ni eneo la kwako. Unakuja unaleta maombi, na ni wataarifu tu wa Tanzania wote ambao wanatusikiliza, tushatoa tangazo na mwisho wa tangazo ya application ni tarehe 25 mwezi huu wa 8. Tunahamasisha wananchi walete application zao za kutosha na tutafanya uhakiki. Sio utaratibu ambao ukiapply unapata, hapana. Kuna hatua kadhaa za kupitia. Kwanza tutatangaza, pili tutapokea yale maombi, tutayafanyia tathmini.
Kuangalia kama umetimiza vile vigezo. Ujenzi wa vituo vya mafuta uendane sambamba na ujenzi wa vituo vidogo vya gesi. Hilo lipo na tunapanga. Tulikuwa tuna maongezi na ndugu zetu wa Puma, wanataka kuja na mfumo wanaita vituo vidogo vya kujaza mafuta. Unaweza wewe hata ukishindwa kununua mtungi wa kilo 6, unaenda na mtungi wako unakujazia kilo 1 tu, unaondoka unakuja. Hii ni mifumo ambayo tunaendelea kuiboresha kila siku. Na nimesema tumeanza safari na kila tunavyozidi, swala la msingi kwanza ni kutengeneza soko. Haya mengine yote yatakuja, ubunifu utaongezeka tu.